Vipenzi, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Mambo jamani yamezidi kuchangamka, yani mambo ni moto wa kuotea mbali. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako kwanza, kama nilivyosema, na bonyeza tu neno maandiko subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mambo ni moto, mambo ni hot hot hot. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba utakuwa uko sehemu nzuri na sehemu salama ya wewe kuweza kujifunza mishono mingi sana ya kuhusu fashion, lakini pia unapata nafasi ya wewe kuweza kucomment chochote, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda hapa, naomba tubonyeza neno comment, then utaandika chochote kile, au pia unaweza kuweka like kuashiria kwamba mishono yote ni mizuri. Lakini kama utakuwa unaangalia video na kupita, mimi napata changamoto, siwezi kujua mishono gani kwenu ilikuwa ni pambe. Kwa hiyo utakapokuwa una comment inakuwa ni rahisi kwangu mimi kuweza kujua aina gani za mishono kwako ni nzuri. Na hapa vipenzi vyangu, nataka tu discuss kuhusiana na mishono ambayo nimeweza kuiweka hapa, styling zake pamoja na vitambaa kwa ujumla. Vitambaa vikoje, na kama unavitaka vitambaa hivi unavipataje, unatafuta material gani ili kuweza kukamilisha vazi lako lote, kama wewe ni mwana designer, kama wewe ni fashion. Lakini pia nataka niwaambieni kitu kimoja jamani, vipenzi vyangu, unajua ipo hivi, sio lazima unaweza ukadesign without wewe kuwa fundi. Let's say umependa aina moja ya mshono hapa na unataka kudesign. Maybe let's say unatamani kumpelekea fundi, lakini sasa unaogopa ile fundi asije akakuharibia nguo yako. Unaweza ukadesign mshono wako wowote ule, ukachukua tu kitambaa chako kizuri, then ukatafuta pin, alafu ukaanza kuzungusha vile ambavyo unataka mshono wako uwe. Yani unakuwa very perfect sana, unakuwa unapendeza sana katika aina hizi za mshono ambao nakwambia, ambazo zinakuwa hazina mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukadesign vyovyote vile ambavyo mwenyewe utakavyokuwa unahitaji. Unaweza kutafuta pin, ukaweka pin begani, yani I mean kwamba ukachukua kitambaa chako ukakikunja kunja, ukaweka begani, ukakizungusha, lakini ndani unakuwa unavaa aina nyingine za nguo. Lakini pia unaweza let's say, nataka niwafundishe ni kitu kimoja jamani. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba upo sehemu sahihi. Nataka niwafundisheni kitu kimoja hapa hapa. Unaweza ukatafuta nguo yako ambayo ni ya rangi moja, yani plain color, lakini inakuwa ni tight. Nataka niwaelekeze jinsi ya kufunga vile vibwebwe hapa hapa, jinsi ambavyo sasa hivi naona vile vibwebwe vinakuwa vina trend sana. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kimoja, unaweza ukavaa nguo yako ya tight ambayo ni tight mwanzo mwisho, yani kuanzia imebana kutoka kwenye kifua, tumbo na hips, then ikashuka, ukatafuta na kitambaa chengine ambacho hicho kitambaa chengine utakachokipata unaweza ukakiwekea hapa katikati hapa, then ukakifunga na pini, alafu ikawa imeachia. Inakuwa inapendeza sana na inakuwa na muonekano mzuri sana wa Kiafrika kabisa, aina hizo za mshono. Hapo tayari umenielewa. Kama unataka kujua vizuri, unaweza ukanitafuta kwenye namba yetu ambayo nimekuandikia hapo, ambayo ni 0685114094, then ukakuelekeza vizuri zaidi jinsi ya kufunga hicho kibwebwe kama unatamani kujua kujifunga kibwebwe. Lakini aina hizi za mishono ambazo nimeziweka hapa sasa hivi zote ni mishono ya kawaida, ni mishono simple, hata ukiangalia inakuwa na mikanda, mishono plain kama hii ambayo nimekuwekea rangi tofauti tofauti, ili tu uweze kuenjoy. Kama kuna aina hiyo ya mshono ambayo inakuwa ni skirt na blouse, then inakuwa inabana tu mbele peke yake, lakini blouse inakuwa ni top, then skirt inakuwa ni sketi ya mwamvuli.
Tukienda hapa tunaona white color imeweza kunogesha sana katika aina hiyo ya mshono. Bado tuna cream, ni nzuri na ikiwa na muonekano wa kisasa kabisa. Tukiendelea tunaona aina nyingine za mishono kama hiyo. Yaani mishono ambayo nimekuwekea hapa ni simple. Ni mishono ambayo unaweza kuvaa muda wowote, time yoyote na ukapendeza, iwe main dress, iwe short dress, unaweza kuvaa na ukapendeza. Lakini pia sijakuacha kwenye kitenge, nimeweza kuwekea aina hizo za vitenge ambazo tunaziona ni very quality, ni nzuri na za kuvutia sana. Mishono yake unaona ni simple, kilemba kimetulia kichwani na muonekano wa kawaida sana. Yaani ni very simple, na ni nguo hii unaweza kuvaa aina ya sehemu yoyote, ofisini, kanisani, unaweza ukavaa aina hizi za nguo na ukapendeza sana katika muonekano wake, ama ukachanganyia na lesi kwa juu au kwa chini, ni vile ambavyo utakavyokuwa unapenda. Wow, this is so amazing. This dress jamani ni nzuri, na ukiangalia hata muonekano wake ni wa kisasa. Mimi nimependa mpasuo, sijui wewe umependa kitu gani katika mshono huu. So please niandikie comment hapo uniambie katika mishono hii umependa kitu gani kwenye mavazi haya. Mimi nimependa mpasuo, then niambie wewe umependa kitu gani kwenye hii mishono, niandikie comment hapo ili tuweze kujua. Tukiendelea na mishono yetu mingine mizuri, mimi nimependa aina hii ya mshono, ni mshono wa tight lakini juu ni top. Top, lakini chini inakuwa ni tight, imebana kabisa vizuri na ikiwa na muonekano. Haya madress jamani yanapatikana kwa shilingi 35,000, ni mazuri sana, yanakuwa na kofia yake kwa juu. Lakini hapa bado tunamuona Tiffah Dangote akiwa amependeza sana katika muonekano wake huo wa hiyo dress yake nyekundu, akiwa na muonekano mzuri kabisa. Bado tunaendelea na mishono yetu mingine ambayo nimeweza kukuwekea hapa. So vipenzi vyangu, usiondoke, baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kujionea mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa. Tukienda na mishono yetu mingine ni kama hiyo hapo jamani, tunaiona mishono mizuri kabisa ya stara, na nimekuwekea rangi tofauti tofauti. Kuna hiyo nyekundu, then kuna hiyo hapo ni nzuri, maua yametulia sana. Lakini still bado tunaendelea na mishono yetu mengine na fashion mpya kabisa za kijanja ambazo zimeweza kutoka. Lakini bado jamani, rangi tunaona hapo, tunamwangalia hapo Kajala pamoja na Irene Uwoya wakiwa wamependeza sana katika muonekano wao huo wa hizo dress. Still tunaendelea na dress zetu nyingine, na video hii jamani tunahusu sana mishono ya simple dresses pamoja na vitenge, lakini nimeweza kuweka mishono wao madam jamani, huyo anaitwa Husna, amependeza sana katika muonekano wake wa suti. Nilizungumza hapa jamani, nikasema kwamba au unaweza ukavaa suti katika sehemu zako na ukapendeza sana katika muonekano wake. Hapa tunamuona jamani mama Mawigi akiwa amependeza sana katika dress hiyo, ameweza kuichagua, amependeza sana katika muonekano wake. Hebu niambie hapo, Mama Mawigi ameweza kuvaa nguo hiyo kwa asilimia ngapi unampa Mama Mawigi aina hiyo ya mishono? Hebu niambie hapo, unampa asilimia ngapi? Haya jamani, vipenzi vyangu, I hope mmeenjoy sana katika video hii. Thank you sana, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Bye bye.